Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Manyoni ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Singida, akiambatana na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, Dr. Nchimbi amesema wapo vijana wengi ambao ni wataalamu mbalimbali, hivyo ni wakati sasa kuwapatia mikopo ili waweze kujiajiri.
Wakati mwingine tuna changamoto hata ya majengo yetu kuwa na fedha za kutosha, lakini viwango vyake kuwa vidogo, viwango vyake kuwa vya chini, kwa sababu hatutumii wataalamu wetu. Tumejaza maelfu ya wataalamu, hatuwatumii, hatuwapi nafasi ya kutumia ujuzi wao. Hii ni nafasi ambayo tunayo kwamba tuna mfuko wa mikopo kwa wanawake na vijana, tuna mfuko wa mikopo ya makundi maalum. Basi viongozi wetu wa serikali za mitaa watambue kwamba wanayo nafasi ya kuwatumia vijana wenye fani mbalimbali kwa maslahi ya nchi yetu, wa aina ya nguvu kazi walizonazo kwenye maeneo yao, basi nchi yetu itabadilika kwa kasi na kasi ya maendeleo ya nchi yetu itasonga mbele.
Hata hivyo, katibu mwenezi wa siasa, itikadi na mafunzo Amos Makalla amesema kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha nyingi katika kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini.
Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, walianza kujenga kule Mbeya kuja Makongolosi, na mbunge ametuambia sasa kutoka hapa kuelekea Mbeya tayari mkandarasi yuko site. Katika awamu ya sita ndio awamu pekee, ukiwauliza wabunge, na mimi nilikuwa mbunge, ndio awamu pekee ya Mama Samia Suluhu Hassan kupeleka fedha nyingi za maendeleo.
Lakini tukija kwenye suala la uzalishaji, na sisi tunazalisha Singida, na GDP ya mkoa huu tumeweza kufikia shilingi za Kitanzania trilioni 3.166.
Katika mkutano huo wananchi pia walipata fursa ya kutoa kero zao ikiwemo kero ya mnada ambayo wamedai kuwa umewekwa mbali, huku mkuu wa wilaya ya Manyoni Kemirembe Lwota akitolea majibu.
Mimi na mkuu wa wilaya na mkurugenzi tulishawahi kufanya conference kwenye ofisi yake, tukapeleka mnada kilomita zisizozidi 6 kule chini, sijui ni 6, elimu hiyo sina. Tukakubaliana mnada umeenda polini. Kutoka hapa mjini kwenda kule chini pikipiki ni 3,000. Ni mjasiriamali gani kutoka mjini ataenda kule chini?
Mnada wa zamani ambao umehamia, mnada mpya ambao umehamia sio mbali sana na mnada wa zamani. Lakini mnada wa zamani pia, ndugu zangu, tunaendelea kufanya biashara. Uongo kweli? Biashara kwa hiyo inafanyika kote. Mnada mdogo ambao ni wa zamani biashara inafanyika, lakini kwenye mnada mpya ambao ni Jumamosi tu. Na hii sehemu la mnada wa zamani, ndugu zangu, tuwe wa kweli, ni eneo dogo.
Ni ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi katika wilaya hii ya Manyoni, ambapo kwa siku ya leo ameanza ziara rasmi katika mkoa huu. Kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, jina langu ni Mika Ramadhani, EATV.